Yes, bana, tayari baadhi ya wasanii na watangazaji na watu wengine maarufu wameshawasili mkoani Dodoma, na hii ni kwa ajili ya uzinduzi wa albamu mpya ya Ben Pol inayotambulika kama Flamingo, albamu ambayo inakwenda kuzinduliwa siku ya kesho katika ukumbi wa Morena Hotel pale. Ni albamu yenye nyimbo 8 ambapo ndani yake Ben Pol amewashirikisha wasanii kama Darasa, Jux, Phina na wengine wengi. Of course ni kuanzia saa 12:30 katika ukumbi Morena pale ambapo Ben Pol pia atatangaza rasmi platform ambazo albamu hiyo itakuwepo. Ben Pol ametuambia kwamba mikwaju ambayo ipo ndani ya albamu hiyo ni ya kiutofauti sana, na anategemea of course mashabiki zake watakwenda kuenjoy. Kikubwa ni kwamba stick around na Ngasa TV ili uweze kuona matukio yote ambayo yataendelea kwa siku ya kesho. Usiache kusubscribe Ngasa Online TV kwenye YouTube, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Boss Ngasa Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Unaweza pia kunifuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao natumia kama Mshua Rami.
Shughuli yetu itafanyika siku ya kesho ambayo ni Ijumaa tarehe 27 Oktoba, na itaanza mapema kidogo. Itaanza mapema saa 12:30 tunatarajia kuanza, na tunawakaribisha wote, na itafanyika pale Morena Hotel. Tickets zinapatikana kwenye vituo mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivitaja kama Morena Hotel, Verde View Hotel, kwa Bosingasa, Makole, DHQ Hindini, Domia Estate, Hearts of Wine and Cheese, Keino Bakery, na vile vile pia Miramonti Hotel. Aina ya kulaunch album yangu itakuwa kwanza, nyimbo zote zitaperformiwa live. Umeona, na pale tutaelekeza pale watu zitapatikana kupitia platform zipi, lakini vile vile pia tutapata story kidogo ya usukwaji wa hiyo album yenyewe, umeona, na mengineyo mengi. Sitaki kumaliza uhondo wote, lakini nawakaribishe Morena Hotel kesho Ijumaa ambayo itakuwa ni Oktoba 27 kuanzia saa 12:30 jioni. Album ya Flamingo itakuwa na nyimbo 8 na imeshirikisha wasanii mbalimbali akiwemo Phina, Jux, Darasa, S2 Keys na Azawi kutoka Uganda. Na ni album ambayo itakuwa tofauti kwa sababu kuna vionjo vya aina tofauti tofauti, na tumejaribu kufanya kitu cha mbele kidogo ya muda. Kwa hiyo nadhani mengi zaidi watu wasubiri kuisikia.
Unajua watu wa Dodoma nilivyosikia mimi wana energy na pia wanapenda live. Hii pia nilisikia. Kwa wanapenda vitu ambavyo ni authentic, na mi nafikiri kakaangu hapa Ben yuko vizuri sana kwenye hiyo sekta, na mimi pia nafikiri nina cha kuwa offer 100% kwa sababu performances zangu pamoja na vocals vile vile. Kwa nimejiandaa vizuri kuwatumbuizia watu wa Dodoma na kumsupport Ben kwa ajili ya album launch yake. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kitaenda vizuri sana na hawatasahau. Yeah.
Kwa nini umeamua kuja Dodoma kwa ajili ya Ben?
Ben is my brother, alafu pia mimi ni fan wake mkubwa sana tangia zamani, na alivyoweza kunipatia nafasi kushiriki katika album yake, I was very grateful. Actually alivyotafuta mimi nilikuwa very excited. Kwa hiyo kwa sababu pia nimepata kushiriki kwenye album yake, na kwa sababu pia ni jambo lake kubwa, mimi ni nani hata nisifike kumsupport. Yeah.